Iqra FM.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala hivi karibuni alitangaza kuwa na ziara ya kupitia maeneo mbalimbali, kupitia kata mbalimbali zinazopatikana katika wilaya ya Ilemela, na ziara hiyo ilianza tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo ziara hiyo ilianzia katika kata ya Buswelu kuweza kusikiliza kero za wananchi, kujua shida gani ambayo wananchi wanasumbuliwa zaidi na zaidi katika maeneo mbalimbali. Sasa ziara hiyo iliambatana na viongozi mbalimbali wa serikali wanaopatikana katika wilaya ya Ilemela, akiwemo mkurugenzi wa wilaya, lakini pia katibu tawala, lakini pia ikijumuisha pia na viongozi wa maeneo mbalimbali, sehemu ambapo tarehe 28 ziara hiyo ilikuwa ni pale Buswelu, ambapo kiongozi ambaye alikuwepo, viongozi wa ngazi za chini, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kata, viongozi wote wa kata, ili kuhakikisha kwamba wanasikiliza kero kwa ujumla na kuweza kuzitatua hapo hapo, kutokana na baadhi ya wananchi kuwa na changamoto za hapa na pale, kero mbalimbali ambazo wanakuwa wanatamani sana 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 kuweza kutatuliwa kwa wakati. Na leo tarehe 29 itakuwa katika kata ya Kiseke inayopatikana katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Sasa tusikie hapa kero baadhi ya wananchi ambao walijitokeza, baadhi yao kuweza kutoa kero zao mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala. Ni kipi ambacho wananchi waliweza kukiwasilisha mbele ya mkuu wao wa wilaya ili kusudi kuhakikisha kwamba kero zao zinatatuliwa iwezekanavyo?
Wa kamati ya shule, kamati ya wazazi.
Ujinga. Karibu.
Asante. Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba eneo la shule ya sekondari Bujingwa linahitaji kufidia. Kuna watu wanadai fidia, kitu ambacho kimesababisha mpaka leo eneo hilo la shule tumekosa kiwanja cha michezo, na wanapolima wakazi wanapolima linakuwa ni kama pori, kiasi kwamba kuna wanafunzi watukutu ambao wameshaachishwa shule wanafika pale na uniform za shule wanaingia kwenye hayo mashamba kuvizia watoto wa shule wanapoenda toilet na kuwafanyia vitendo vya ovyo. Imeshatokea kama mara mbili. Hili nimelilalamikia mara nyingi, lakini kila leo huwa tunaambiwa halmashauri imeshatenga fungu, imeshatenga fungu. Hivyo mkuu wa wilaya, tunaomba utusaidie shule yetu ya sekondari Bujingwa tupate kiwanja cha michezo endapo wanaolimiliki wanaoendelea kulima watapata fidia, wataliachia na tutatengeneza kiwanja cha michezo. Asante.
Tunakushukuru. Masunga, una lolote juu ya hilo? Au hili ni la nani? Afisa elimu. Fidia ni wewe, ila mwenye viwanja ni afisa elimu, si ndio? Kwa hiyo nani anaanza? Ili afisa elimu awe na kiwanja, wewe lazima uwe umemalizana nao. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naitwa Julius Masunga, ni mthamini. Ni kweli tunatambua kabisa shule ya msingi Bujingwa pale pana deni, ni wananchi 10, fidia yao ni kama milioni 108. Mpaka saa hizi tuna deni la milioni 69. 69. Kwa hiyo mkurugenzi alishaweka kwenye mpango kwa mwaka huu, pesa iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya kulipa fidia imeisha. Ikumbukwe halmashauri ya manispaa ya Ilemela maeneo tu ya taasisi, shule za msingi, sekondari, masoko yalikuwa zaidi ya bilioni 6 deni. Kwa hiyo halmashauri imechukua juhudi za kuyalipa. Kwa hiyo deni hilo tunalitambua, na mkurugenzi aliahidi kwa mwaka wa fedha ujao ataendelea kulipa madeni yake. Naomba kuwasilisha.
Tunakushukuru afisa elimu. Kabla hajarudi mzee wangu Charles Vedastus aje pia ajiandae baada ya huyu bwana.
Mheshimiwa DC, kwa jina naitwa Mwalimu Sylvester Mrimi, afisa elimu sekondari.
Tunatambua umuhimu wa viwanja vya michezo kama sehemu ya watoto wetu kujifunza na kuimarisha afya zao. Kwa mara tu fidia kukamilika, sisi tuko tayari kuandaa hivyo viwanja na watoto watanufaika kwa wakati huo. Asante sana.
Mzee Jesse, hili halihitaji mjadala. Fedha kwanza. Sio, unanielewa mzee wangu? Tulikuwa na deni la milioni 100 na ngapi? 108. Mwenyewe ni sehemu ya mashahidi, lakini pia tumetumia nguvu kubwa kuanza kupunguza kulilipa hilo deni. Kwa hiyo swala hili hatuna namna tunayoweza tuka trespass. Lazima tulipe ndio tupate eneo ili tuweke mazingira ya vijana wetu kucheza. Kwa hiyo tumelibeba, lakini tuvumiliane, maana utekelezaji wake kwa mwaka huu wa fedha na kwa fedha iliyotengwa imeisha. Kwa hiyo tunasubiri mwaka mpya wa fedha itengwe, au kama ni mwezi ujao sijui. Mnaweka kwa kota, mnaweka kwa muda gani? Kila mwezi. Kwa kila mwezi. Ngoja tuendelee kukimbizana na hiyo basi, ili tutakapofikia hatua ya kumaliza tutafute hilo eneo. Sawa mzee? Kuanzisha deni jipya sasa hivi inatuletea migogoro na watu, na ni kitu ambacho tuliona hapana, tusiende na hiyo move. Ila tunakushukuru kwa kujali watoto wetu. Haya mzee Vedastus, karibu.
Asante mkuu wa wilaya. Mimi nina maswali matatu yaliyo katika maeneo tofauti. Eneo la kwanza litahusu ujenzi wa barabara. Eneo la pili litahusu idara ya maji na eneo la tatu litahusu elimu. Swali la kwanza linalohusu idara ya ujenzi. Hivi karibuni mkandarasi amesaini mkataba wa kisheria ili kujenga barabara mbili kwa kiwango cha lami, barabara itokayo Buswelu kwenda stendi ya basi Nyamhongolo na barabara itokayo Buswelu kwenda kiwanda cha Koka kupitia eneo la Busenga. Lakini inaonekana ujenzi wa barabara hii unasuasua sana. Ningependa kujua tatizo ni nini? Je, hauoni ofisi yako kwamba kuna kiashiria cha kutokamilisha ujenzi wa barabara hizi kwa muda mwafaka na itapelekea sasa kutumia fedha nyingi za serikali, na kwa kuwa muda wa matengenezo ya barabara utakuwa mrefu? Tatu, haioni ofisi yako huoni ofisi yako kuna haja sasa ya mkandarasi kutoa mpango kazi wake ili wananchi tuone, tuweze kutathmini utendaji kazi wake na tuweze kujua hali halisi ya maendeleo ya ujenzi wa barabara kwa kiwango hiki.
Endelea la pili.
Swali la pili linalohusu idara ya maji. Hivi karibuni mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, kulikuwa na utandikaji wa mabomba kwa ajili ya maji safi na salama. Lakini mwaka huu hatujaona tena mwendelezo wa utandikaji wa mabomba hayo ili wananchi katika maeneo ya Buswelu waweze kupata maji safi na salama. Ningependa kujua nini tatizo. Swali la tatu linahusu elimu. Ningependa kujua hali ya elimu, hali ya taaluma katika shule zote za msingi na sekondari hivi sasa ikoje? Lakini pia ni changamoto gani zinazoikabili taaluma katika shule zote za msingi na sekondari katika wilaya ya Ilemela? Je, ni hatua gani za maksudi zinazochukuliwa na ofisi yako ili kuhakikisha kwamba taaluma inaboreshwa katika shule zote za msingi na sekondari katika wilaya ya Ilemela? Mwisho, kuna mpango upi au mipango ipi ya muda mfupi na ya muda mrefu ili kuhakikisha kwamba shule zote za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Ilemela imeboreshwa? Asante.
Mzee ni mstaafu eh? Bwana mpe kwanza. Bwana Vedastus ni mstaafu?
Yes. Nimeshastaafu.
Umeshastaafu. Ulikuwa idara gani?
Elimu.
Elimu. Okay, tunakushukuru bwana.
Asante.
Naomba tuanze kujibu maswali matatu ambayo yana vipengele Vingi tu ndani yake. Kuna jambo la barabara. La barabara mzee wangu labda ulichelewa. Hili naomba tu nisimuinue injinia, naomba nilijibu. Tuna mkataba wa miaka miwili kati yetu sisi serikali pamoja na Nyanza, ndio tumempa hiyo kazi. Sasa hivi tunapozungumza ni mwezi wa pili, tunaenda wa tatu. Kazi ya kumobilize material na resources zimeshafanyika kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa 11 mwaka jana. Leo mwezi wa kwanza tunapozungumza, mkandarasi yuko site. Kazi hii tunategemea tukabidhi mwaka 2025. Hatuna sababu ya kuwaisha shughuli. Mpango kazi umepitiwa na umehakikiwa, ndio maana tukasaini naye contract na tumeshampa fedha awamu ya kwanza ya malipo. Ukimuingilia sasa hivi akiwa ndani ya utekelezaji wa mkataba wake ni kosa kisheria. Sio, unanielewa mzee wangu eh? Kwa hiyo hili tutulie, tusubiri wakati utakapofika wa utekelezaji wa mkataba, kwa maana ya muda, tutakuwa na haki na hoja ya kumhoji. Lakini kwa sasa unaweza usimuone site, bado akawa yuko kwenye mipango yake ya kufanya kazi hiyo kwa kadiri alivyojipangia ratiba yake. Sio, umenielewa ndugu yangu eh? Na kwa faida ya wengine pia wanaosikia jambo hili, na of course yako masimu nimepigiwa, wako walioniambia mkandarasi hatumtaki, tunataka tuandamane, mkandarasi hatumwelewi. Nimeshapigiwa simu za namna hiyo. Hatuna sababu ya kufanya hivyo, tumwache mkandarasi akimbizane na muda wake. Mwenye mkataba atakapoona kuna mashaka ya kutomaliza baada ya muda kufika au kusogea, ziko taratibu za kisheria na za kinamna ambayo tunaweza tukachukua kwa ajili ya kuona mkataba wetu unaelekea wapi. Kwa hiyo kwa sasa ni mapema sana, lakini jibu lingine injinia ameshatoa. Hali ya mvua inayoendelea, kuna baadhi ya kazi ukizifanya ni upotevu wa fedha, ni upotevu wa rasilimali kwa maana ya nguvu na vitu vingine. Kwa hiyo mkandarasi amelazimika kurudi nyuma kupisha hali ya hewa inayoendelea ambayo wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa mfano, ukipitisha greda jioni mvua inanyesha, siku ya pili mvua inanyesha, ulichokitengeneza chote baada ya siku mbili tatu hamna utakachokikuta hapo, itabidi uanze upya na gharama inabaki kuwa ile ile. Kwa hiyo mvua hizi kwa mujibu wa watu wa TMA zitakwenda mpaka mwezi wa 4 wa 5. Mwaka huu tumekuwa na kipindi kirefu cha mvua, tusubiri. Hata akirudi mwezi wa 6 akaendelea na kazi zake zile tunazotamani kuziona, kazi hiyo bado iko ndani ya mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo hili ndugu yangu, kaka yangu, niliona tulieleze kwa namna hiyo na nikutoe mashaka, na wengine hatuna sababu ya kuanza kupoteza imani na mkandarasi wakati hata miezi 6 ya muda wa mkataba hajatimiza. Bila shaka utakuwa umeridhika na hayo majibu. Umeulizia swala la mabomba ya maji yamelazwa mwaka jana, lakini mwaka huu hakuna kinachoendelea. Watu wa MWAUWASA wako hapa? Haya, hilo la kwenu, naomba mtusaidie, wanataka kujua mabomba ambayo tumealaza, kazi tunayoendelea kuifanya mpaka sasa ina uelekeo gani?
Asante mwenyekiti. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa. Nilipata taarifa leo lakini kukawa na hitilafu kidogo ya miundo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mwaka jana tuliendelea na zoezi la kusambaza maji katika maeneo mbalimbali. Kwa majina naitwa Jonas Christopher, ninatokea ofisi ya mahusiano MWAUWASA. Zoezi la mwaka jana kuhusiana na usambazaji wa maji iliendelea, lakini sio Buswelu tu, ni katika maeneo tofauti tofauti. Na kama tunavyojua, MWAUWASA haitengenezi mabomba. Mabomba yale tuliyolazwa tunaagiza nje. Kwa maana hiyo, zoezi si kwamba limesitishwa, bado tutaendelea na kama tunavyoendelea maeneo mengine yakiwemo ya Luchelele, Nyamhongolo na Buswelu yenyewe ikiwemo. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo, Wakati tunasubiri shehena nyingine ya kuongezea mabomba kwa ajili ya kulaza katika eneo letu. Asante.
Kazi hii ina mkandarasi anayefanya hiyo kazi au tunaifanya wenyewe MWAUWASA?
Ina mkandarasi.
Tuna muda gani na yeye kuanzia tulipompa mpaka tunapotakiwa kwenda kuishia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sina takwimu sahihi, naomba hili nichukue, nitatolea majibu. Asante.
Mzee Fedesus, tulikotoka ni mbali sana kuliko tulipo. Hatua ya kuyaona mabomba ni hatua ambayo imepiganiwa na kazi tayari imeshaanza.
Ndio.
Hoja ya wakati gani itaisha sasa ni ishu ya ufuatiliaji. Naomba hili sisi utudhamini kwa niaba ya wananchi hawa, kwa sababu tunajua watu wanataka maji, na haya mabomba mwaka jana tumeyasambaza, tushapokea gari, tushapokea fedha, lakini kama uliwahi, nimeeleza mipango iliyoko inayoendelea kufanywa ya kuboresha vyanzo vyetu, ambapo maji haya tunatep moja kwa moja kutoka Ziwa Victoria kule Butimba pamoja na hapa Capri Point, lakini pia kwetu Buswelu hapa tuna tenki pale kubwa ambalo lina uwezo wa kuchukua lita zaidi ya milioni 5 zitakazoendelea kusambazwa kwenye mitaa yetu hii.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hili la mabomba na kazi inayoendelea, ngoja tuone kwa wenzetu, na nitampa kazi kwa sababu kazi hii tunaendelea nayo, tupate mkataba, tujue kama kuna changamoto inaendelea. Nafikiri ni wajibu wao sisi kutuambia ili sisi tuwaambie nyinyi. Kwa hiyo tupokee changamoto uliyotupatia, lakini tunaomba uwe balozi wa kusemea kazi hii ambayo imeanzwa na kwa muda mrefu mlitamani ianzwe, ili tuondokane kabisa na changamoto ya maji ambayo tumekuwa tunakabiliana nayo ndani ya maeneo yetu.
Asante.
Umenielewa ndugu yangu eh?
Nimekuelewa.
Umeuliza masuala ya elimu. Sasa masuala yako ya elimu yote, nilikuwa naongea na afisa elimu hapa, akaniambia huyo bwana yuko kwenye utafiti. Kazi yuko kwenye utafiti, anataka kuandika pepa. Changamoto tunazo nyingi, lakini kabla ya changamoto naomba nikwambie mafanikio. Umenielewa eh? Tumeongeza vyumba vya madarasa. Elimu yetu ni bure sasa hivi. Uandikishaji, kuanzia uandikishaji mpaka gharama zingine, ukiondoa uniform, madaftari na vitu vingine, ada, kila kitu tumemwachia Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni mafanikio. Ufaulu msingi na sekondari, sisi Ilemela tunafanya vizuri kama alivyozungumza afisa elimu, kwa kiwango cha nafasi ya kwanza. Sio, unanielewa ndugu yangu? Hii kuanzia form 2, form 4, darasa la 7, afisa elimu msingi yuko hapa. Hayo ni mafanikio. Changamoto, idadi ya watoto ni kubwa kwenye shule zetu, hivyo inapelekea upungufu wa vyumba vya madarasa kwenye baadhi ya shule, ikiwemo hapa tulipo. Ukienda hapa sasa hivi kuna watoto wako wanakaa chini.
Ndio.
Tunaendelea kupambana ili kuondokana na hiyo changamoto, ndio maana tunaongeza shule mpya. Shule nyingine kubwa tumeshajenga Busenga, tayari kuna watoto tumewatoa Bujingwa, Buhila, kote huku tunajenga miundombinu ya shule ili tupunguze watoto hawa tuwahamishie kule. Madawati hapa tunapozungumza tutaanza utengenezaji wa madawati ya awamu ya pili kwa ajili ya watoto wetu hawa. Mkurugenzi na ofisi yake wanatoa fedha, tutaleta madawati kwenye shule zetu zote ndani ya mwaka huu wa fedha, na hizi fedha zitaanza kutoka ndani ya mwezi huu unaoishia kesho kutwa. Tutaanza utekelezaji mwezi wa tatu. Hili tunalisimamia, unaelewa? Mimi mwenyewe ninayezungumza, ndio maana majibu haya nayatoa kwa sababu ninayajua kabla ya afisa elimu hajasema. Kwa hiyo tuko vizuri na tutakwenda vizuri kwa sababu elimu ni kila kitu, elimu ni kipaumbele chetu. Changamoto hii ni kwa sababu wazazi wameitikia wito wa kupeleka watoto shule. Dr. Samia ameona abebe jukumu sasa la kuwaboreshea mazingira hawa watoto ili wasome vizuri, kesho wawe kama mimi, wawe kama wewe rafiki yangu, ili watoto hawa tuwaweke vizuri. Kwa hiyo hatujalala kwenye eneo hili. Utafiti wako naamini utakuwa umepata na nyongeza ya hayo mzee. Ukihitaji mengine karibu.
Mimi niliuliza swali la mwisho kabisa linalohusiana na elimu sekondari kwamba kuna mpango upi au mipango ipi ya muda mfupi na muda mrefu ambayo itasaidia kuboresha taaluma katika shule zote za sekondari wilaya hii ya Ilemela.
Ndio.
Mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu.
Afisa elimu, mpango mfupi, mpango wa muda mrefu katika kuboresha taaluma katika shule zetu.
Mheshimiwa DC, kwa jina naitwa Mwalimu Sylvester Mrimi, ni afisa elimu sekondari. Mheshimiwa DC, swala la taaluma ni swala ambalo linahitaji michango mbalimbali na vipengele mbalimbali ili taaluma iweze kupanda. Unaposema kwamba tuwe na taaluma kwa muda mfupi, kwanza tunahitaji ushiriki mzuri wa wananchi na wadau, hususan kutoa chakula kwa wanafunzi. Ili mtoto aweze kufanya vizuri kitaaluma, lazima ahakikishiwe usalama wa afya yake, hususan chakula. Na ndio maana kwa sasa hivi tunasisitiza na tumeongeza muda ili watoto waweze kusoma kwa muda unaotosha. Ukipita ukizunguka halmashauri yetu, shule nyingi watoto wao wanatoka shuleni saa 11, lakini muda unafanya kazi na imani mlikuwa mnatoka saa 9 au saa 8. Huu ni mpango wa kuhakikisha kwamba taaluma yetu inapanda. Kwa hiyo tuombe wananchi na wazazi mtusaidie huduma ya chakula. Huo ni mpango wa muda mfupi. Lakini pia mpango wa muda mfupi, hakikisha kwamba kila mzazi amfuatilie mtoto anafanya nini darasani. Mtoto akifika nyumbani mkague daftari lake, siku hiyo ameandika. Kama hakuandika, umuulize kwa nini hakuandika. Kwa kufanya hivyo utatusaidia watoto waweze kufanya vizuri kitaaluma. Lakini pia swala la muda mfupi, hakikisheni utoro hamna. Unapoondoka nyumbani, jiridhishe na mtoto ameenda shuleni, sio tu kwa kumuona amevaa uniform, lakini pia upate muda wa kwenda shuleni kujiridhisha kama mtoto anaenda shuleni. Tumeshuhudia watoto wetu hawafiki shuleni. Sasa ili wafanye vizuri kitaaluma, hakikisha wanafika shuleni. Lakini pia jambo lingine, wazazi tushiriki kwenye vikao vyetu vya maendeleo shuleni, tupate matokeo yao, tupate taarifa ili tujue maendeleo ya shule yanaendaje. Mpango mwingine wa muda mfupi ni kuhakikisha kwamba shule zetu zinashindana kwa mitihani ya mara kwa mara. Ndiyo maana tunakuwa na vikao shuleni kuwashirikisha wazazi pale inapobidi, wazazi wanachangia kwa maana ya kuleta elimu kupitia kibali maalum cha Mheshimiwa DC ili watoto wafanye mazoezi na mitihani ya mara kwa mara. Haya yatawasaidia watoto wetu kuwa imara na kukabiliana na mitihani yetu na watafanya vizuri. Hayo ni baadhi tu ya mipango ya muda mfupi. Kwa upande wa walimu, tunajitahidi kuangalia kama shule ina upungufu wa walimu, tunawahamisha wakati wa likizo ili kuhakikisha kwamba tunaziba yale magepu ili shule zetu zisiwe na upungufu wa masomo na watoto wetu waweze kupata elimu inayostahili. Mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanaotembea umbali mrefu, kwa mfano ukiangalia Bujingwa, Buswelu, kuna watoto wanatoka maeneo ya kule Coca-Cola. Mpango wetu tunataka kujenga hapo Kisenyi shule ya sekondari. Tutahakikisha kwamba umbali tumeupunguza. Lakini pia maelekezo ya serikali kama unafuatilia vizuri, sasa hivi tunaenda mpango wa shule kwa kijiji, kila kijiji au kila mtaa uwe na shule. Kwa hiyo tunaomba wananchi, tunapohitaji kutumia maeneo yenu kwa ajili ya swala la elimu, mtupe ushirikiano, kwa sababu tunapokwenda shule hizi za kata zimezidiwa kwa wingi, lakini pia umbali umekuwa ni changamoto, usafiri kwa wanafunzi wetu wanapata shida. Huo ni mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mrefu pia tumeleta mfumo mpya kwa maana ya mitaala imeboreshwa, wanafunzi wetu wataenda kupata ujuzi na maarifa ya kutosha, kwa sababu ule mpango wetu kwa maana ya mtaala umeanza mwaka huu. Shule yetu ya Good Boys ni sehemu ya kituo maalum kilichochaguliwa kwa serikali na kimeanza mwaka huu. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na maabara tatu. Tumeanza kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atafanya mitihani kwa nadharia, lazima watoto wetu wafanye kwa vitendo. Ndio maana tumejiridhisha na tuendelee kuimarisha mambo ya mitihani kwa vitendo. Kwa kila shule itakuwa ni maabara. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya walimu wa science, tumeshapeleka maombi maalum serikali, ajira inayokuja tunategemea tutapata walimu wa kutosha. Wakishaimarishwa, huo ni mpango wa muda mrefu wa kwamba hatutakuwa na changamoto upande wa science kama ambavyo tayari tulishajiimarisha kwa upande wa masomo ya sanaa. Kwa hiyo imani yetu tunategemea kwamba taaluma yetu itakaa vizuri.
Mwalimu, inatosha.
Asante sana.
Nafikiri umempa na ya ziada. Afisa elimu msingi, una nyongeza labda au inatosha? Haya, asante sana. Sasa bwana Felastus, inatosha.
Kidogo tu Moja tu
Inatosha mzee. Haya.
la kusaidia.
Ndio.
Nashukuru sana kwa majibu ya afisa elimu wa sekondari. Majibu yake ni mazuri kwa kweli, ndiyo mpango wenyewe. Lakini sasa ningependa hapana.
Ulikuwa unasaisha kumbe mzee.
Lakini sasa ningependa kusema kitu kimoja. Wilaya haioni kwamba kuna haja ya kujenga shule ya boarding ili kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia kuzuia mimba za utotoni zinazoweza kujitokeza dhidi ya watoto wetu.
Ni hoja ya msingi, tunaibeba, tunaichukua na utekelezaji kwenye baadhi ya maeneo tuko mbioni kuendelea na hilo jambo. Sawa mzee? Igogwe. Gervas anaomba ukuta katika shule za Buswelu na Kiserya hapa tulipo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na meza yako kwa ujumla. Kama ulivyosema, naitwa Gervas Joseph, ni mkazi wa mtaa wa Buswelu A hapa tulipo. Kama ambavyo umesema, niliomba ama naomba natoa hoja yangu kuhusiana na hii shule ya Buswelu na Kaselia. Mwezi huu wa pili tuliitwa wazazi hapa shuleni wa wanafunzi wanaosoma darasa la saba kwa ajili ya maboresho ya taaluma yao, na moja ya mambo ambayo tulielezwa ni masuala ya utoro na utovu wa nidhamu, lakini sasa ikabainika kwamba utovu wa nidhamu mojawapo ni masuala ambayo yanaenda na masuala ya ukatili wa kijinsia. Mwalimu mkuu alitupa mwanga kidogo, akasema kwa sasa hivi kuna makundi mengi sana ya vijana ambayo sio mazuri na wala sio rafiki sana kwa watoto wetu. Wanakaa mara nyingi sana vichochoroni huko wakitumia bangi na madawa ya kulevya, na akasema taarifa hizi wenye viti wa mitaa taarifa hizi wanazo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini mara nyingi wanafanya misako inakuwa kama misako ya muda mfupi na inaisha. Sasa tukasema wazazi kwamba kuna haja pia serikali iliweke kwenye mipango kazi wenyewe kwamba hizi shule zimekaa na wazi sana, yaani mwingiliano wa watu wengine na wanafunzi ni mkubwa sana, kama ambavyo nyinyi wenyewe mnaona. Kwa hiyo tukashangaa hata usiku wananchi wanapita tu katikati ya shule, hakuna uangalizi wowote, hata watoto ni hatari sana. Kwa hiyo mimi nikaona kwa kuwa nimepata fursa hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa na mimi niliweke, japo tuliwaambia kwamba wamuone mkurugenzi, waone utaratibu wa kuanza kuweka uzio kwenye hizi shule. Hizi shule ziwe na uzio, ziwe ndani kwa ndani, itapunguza. Asante sana mheshimiwa.
Bwana Gervas, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Diwani, labda kama unaweza ukasema, alafu nimpe afisa elimu ili arespondi hilo ambalo Bwana Gervas amelizungumza. Mheshimiwa Diwani, karibu.
Asante sana mkuu, na nimshukuru Bwana Gervas kwa kuliona hilo. Ni kweli anavyosema, hili eneo liko karibu na mjini. Hapa vibaka wengi wavuta bangi wanatusumbua, wanakwenda kukaa kwenye maeneo ya shule, lakini mpaka sasa tuna pesa ambayo tunaitarajia itaanza kujenga fence upande wa shule zenye uhitaji maalum. Kwa hiyo niombe tu wananchi, hiyo pesa haitatosha, na kama tutaanza basi tutaomba ushiriki wenu mtusaidie ili tuweze kufensi hizi shule zote mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka kusema hilo, asante.
Asante mkuu wa wilaya. Alivyosema mheshimiwa diwani ni sahihi. Kuna fedha ambazo zimeletwa na serikali kwa ajili ya kujenga uzio, lakini bado ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia ofisi ya mkurugenzi ametoa tofali 5,000 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa uzio huo. Lakini kama tunavyojua eneo la Buswelu ni pana, tuna shule mbili na kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Fedha hizo na tofali alizozitoa mkuu wa wilaya hazitatosha. Kwa hiyo sisi wananchi, kama jambo hili tunaliona kweli linatupa shida, tushirikiane na mkuu wa wilaya ili kujenga fensi eneo lote liwe ndani ya uzio. Asante sana.
Bwana Gervas, tumekusikia, tumelibeba na hiyo changamoto haiepukiki. Miji inakuwa kwa kasi, Usalama wa watoto wetu ni jambo ambalo halihitaji mjadala. Kwa hiyo tumelichukua na bahati nzuri kama kata na wilaya imeshaanza kwa mwenyekiti, tunaomba bwana, kumbe huyo bwana mwenyekiti. Sasa huyu bwana amenipitaje? Nilimwacha anatamba hapa kumbe.
Asante ndugu mkuu wa wilaya. Kwa majina naitwa Emmanuel Mashauri, ni mwenyekiti wa mtaa Buila, hii kata ya Buswelu. Mtaa Buila ulianza upimaji 2018, basi tukapata mpimaji aliyesimamia upimaji shirikishi ni mpimaji mmoja anaitwa kwa jina la Benedicto Amoro aliyeingia kwa kampuni ya Jioni. Basi tumeendesha upimaji shirikishi, lakini tulifika sehemu, kuna sehemu zingine tunapofika mtaalamu anasema hili eneo hatuwezi tukalipima upimaji shirikishi, kwa hiyo tunaliacha. Mara anasema ni eneo la bonde, sehemu zingine anasema ni eneo ambalo lina mchoro wa zamani. Lakini baada ya kuendesha upimaji akawa anazunguka tena, anaongea na wale wananchi wenye maeneo yale, anawapimia kwa private. Sasa kuna sehemu kama tatu ambazo za wananchi hao waliopimiwa private, tofauti na ile 150,000 ya kuingiza kwenye akaunti. Wamechanga pesa zao wakamkabidhi, lakini sasa hivi ukifuatilia anakuambia nenda kwenye kampuni yenyewe ya Jioni ambayo inasimamiwa na Bwana Sikiri. Ukienda kwa Sikiri na yeye anasema mimi anayehusika ni Beni. Lakini wale wananchi, kuna baadhi ya wananchi kama wawili ambao wana mashamba yao makubwa, ukiongea nao wanasema Beni tunapompatia anasema mpaka mnipe viwanja vitano ndani ya maeneo yao. Hata leo hii kuna mzee mmoja amenipigia kwamba nimeshindwa kufika kwenye kikao cha mkuu wa wilaya naumwa, na yeye anadaiwa atoe viwanja vitano ndani ya eneo lake ndio ramani ipite. Mimi nimejaribu kumfuatilia ikawa ni ugomvi, mpaka ikabidi nimhusishe mheshimiwa diwani. Nadhani mheshimiwa diwani ametushughulisha kama mara mbili ndani ya ofisi yake, ndio salamu zinaendelea tena, lakini ukitoka pale inakuwa uadui tena mbele yangu. Sasa kupitia kikao hiki, mkuu wa wilaya, hebu tunaomba utusaidie.
Kwa hiyo nyinyi mgogoro wenu ni nyinyi pamoja na kampuni iliyopima.
Yaani ukienda kwa Beni, aliyesimamia upimaji ni Beni, lakini ukimfuata anakwambia mimi nilisimama kwa ajili ya kampuni.
Okay.
No.
Okay.
Lakini yule aliyehusika upimaji kuanzia mwanzo mpaka na wananchi wanamfahamu ni Benedicto. Sisi hatujui kampuni. Mimi nimeshawahi kufuatilia kampuni aliponielekeza kwa kampuni ile ya Sikiri. Nilipoenda kwa Sikiri, Sikiri anasema mimi bana mhusika mkuu ni huyu Benedicto aliyechukua pesa kwenye akaunti, alikuwa anachukua, tunampitishia na kamati.
Na kuelewa mzee. Masunga, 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 hebu tuambie.
Lakini
Nakusaidie mpima. Hebu mtajie hilo jina la huyo mpimaji. Benedicto nani?
Amoro,
Benedicto Amoro. Kampuni hiyo inayotajwa hapo inaitwaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nimchukue, lakini kuna taarifa alishawahi kusema kwamba kuna eneo la upimaji wa zamani kama anapotaja kwa Sigiri kwamba kuna eneo la barabara mita 30 kwamba kuna watu walikuwa wanadai wapimiwe, lakini wako katika eneo la barabara mita 30, na yeye anasema hawezi kufanya chochote kwa sababu lazima mchoro mipango miji utoke kama kuna marekebisho yafanyike. Hiyo barabara ilikuwa nisema ni inayosema inatoka hapa hii pale Nsumba kwa maabara unaona kutokezea Nyasaka Center kwa maelezo yake.
Hiyo kampuni mnaifahamu.
Ndio
Na hicho wanachokilalamikia pia mnakijua.
hicho ndio nasema kuna maelezo aliniambia kwamba kuna changamoto ya nini ya barabara. Sasa hapa aliposema mwenyekiti ni tofauti na maelezo niliyopata kwamba hajapima hiyo sehemu kwa sababu kuna barabara.
Ndio. Sasa mimi nataka majibu. Umenielewa?
Ndio.
Nataka majibu kupitia hoja hii na mtujibu kwa maandishi.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu kama kuna jambo mnataka mlielewe zaidi, mkae na mwenyekiti, mtutafutie majibu yenye uhakika.
Sawa.
Tafuteni hao watu wenye kampuni, tafuteni huyo Beni, mtujibu na mtuandikie. Sio, mnanielewa?
Sawa mheshimiwa. Ndio.
Zile kampuni zinafanya kazi, lakini wakati mwingine zinakosa mahusiano na mawasiliano na ofisi.
naomba niongeze.
Jamani, upimaji shirikishi wote unaofanyika, custodian wa huo upimaji bado anabaki kuwa mkurugenzi. Sio, mnanielewa? Tuna malalamiko mengi ya kampuni ambazo zimepewa kazi zinafanya, mwisho wa siku Wanamalizana juu kwa juu, alafu changamoto wanatutupia sisi. Jambo hili mkurugenzi, naomba utusaidie, na tushalizungumza sana. Kwa hiyo Masunga, fuatilieni hiki mzee, hata ukizungumza sana, mwisho wa siku tunataka tujue Beni amepima viwanja vingapi, kama kuna mtu anadai nini, sio? Unanielewa? Ndio maana nasema wewe sasa usaidiane na hawa ili sisi tupate majibu ya yule mama pale na wengine ambao wanahusika na jambo hilo, sio? Umenielewa? Kwa hiyo shiriki kwenye hilo jambo.
Hao ni baadhi ya wananchi, msikilizaji wa Radio Iqra FM, ambao waliweza kujitokeza katika eneo la kata ya Buswelu kwa siku ya jana tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Hassan Masala, akihakikisha kwamba anasikiliza kero za wananchi na kuhakikisha kwamba kero zote anazitatua kwenye muda ambao ulio sahihi zaidi. Lakini pia kwa upande mwingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela alitoa wito pia kwa viongozi baadhi ambao wana pengine wanatoa majibu ambao si mazuri kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wanasikiliza kero iwezekanavyo na kuhakikisha kwamba mwananchi anapojitokeza kuwa pengine ana kero yake, ni vyema aweze kusikilizwa na kuweza kuitatua ile kero kama iko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo wakatoa rai hiyo kwa viongozi kuhakikisha kwamba wanajitokeza viongozi kuhakikisha kwamba wanatatua kero iwezekanavyo na kuepuka kutoa lugha ambazo hazina mantiki yoyote kwa mwananchi.
Tunatambua wako watu wanapoteza haki zao kwa sababu ya unyonge walionao, lakini serikali hii inataka kila mmoja atendewe haki, na ndio maana niliwaambia tulichozungumza, tutakayoendelea kuzungumza, wako tuliowarejeshea haki walizozipoteza baada ya kujiridhisha, wako wanaolalamika na hawasemi ukweli. Ukilalamika na kwamba hujasema ukweli, utapewa majibu ya kile unachostahili. Lakini wako ambao bado wako wanaishi na hawaelewi wanapaswa wafanye vitu gani. Ni wajibu wetu kuwaelimisha. Kwa hiyo muda huu na yote tuliyoyachukua, ambayo hapa jumla tutakuwa na watu zaidi ya wangapi? Mmepiga hesabu secretariat? Basi utatusaidia, maana kwenye kila mkutano tutakaopita lazima tujue Buswelu tumesikiliza watu wangapi, kata zitakazokwenda wangapi. Mwisho wa siku lazima tuwe na faili moja na barua ambazo kila hoja tutaijibu. Lengo la kuwajibu ni kwa sababu serikali ikiandikiwa barua, ikilalamikiwa, lazima itoe ufafanuzi. Mtu anaona hajatendewa haki atakwenda mahakamani, anaona hajatendewa haki kwenye ngazi ya wilaya atakwenda kwa mkoa, lakini huwezi kwenda kule kwa maelezo ya mdomo ambayo sisi hatuja kujibu huko. Ndio msingi wa haya tuliyoyafanya hapa. Kwa hiyo niwashukuruni kwa muda wenu. Sisi tutaendelea kuwasikiliza wale ambao leo hawakupata nafasi. Mheshimiwa Diwani, hatujachoka, na tukichoka tunachoka sisi maafisa, lakini serikali haichoki. Ofisi ya mkuu wa wilaya bado iko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko wazi. Maafisa wetu watakaoshindwa kuwahudumia ipasavyo, tunaomba mtupe taarifa. Nilimfuata afisa fulani akanijibu utumbo, nilimfuata afisa fulani akaniomba rushwa. Tunaomba hao watu msikae nao mkakaa mkanung'unika, mtuletee sisi tuliopewa dhamana ya kuwasimamia, tuwachukulie hatua kwa mujibu wa taratibu za kinidhamu. Baada ya kusema hayo, naomba mimi niwashukuru na mkutano huu au kikao hiki nimekifunga. Asanteni sana.
Iqra FM.